Nilijaribu kufuatilia Dogo Harmo moja siku, nikaona bado hajawa vizuri kwenye biti. Alafu yule jamani mnafiki. Nisimdanganye, ni mnafiki.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ni Moses King, nipo kwenye mjengo wa Moz Public TV na leo tumekuletea tena mtu ambaye nafikiri ulikuwa umeshammisi kwa siku nyingi, si mwingine bali ni Mr. True Boy. Brother, karibu sana tena.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Habari za siku?
Salama tu fresh.
Siku nyingi sana tuonani, umepotelea wapi?
Nipambana maisha tu, unajua maisha ni vita.
Kweli?
Yeah.
Vipi lakini mziki unasemaje?
Muziki uko fresh.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, True Boy, jina lako ni True Boy, lakini bwana True Boy wako mbona hutendei kazi? Ulituambia utatuachilia ngoma ya sijui ngoma fulani inahusu kama wapasta hivi, lakini mpaka sasa haijatolewa na wewe ni True Boy.
Pasta.
True Boy yako inamaanisha nini na wakati hautupi ukweli unaouahidi kwa mashabiki?
True ni mtu ambaye anajiamini, anajikubali.
Okay.
Hilo nalikubali. Na ili niseme kuhusu muziki wa mapasta, nilipitia changamoto nyingi sana, maana nilienda na mtu nikarekodi naye kwa producer.
Okay.
Tulivyo rekodi ikawa iko different tulivyopanga. Sasa kuangalia nyimbo, bwana nyimbo haijawa vizuri. Sasa baadhi ya sisi tukawa tunalaumu nani? Producer, kumbe makosa ilikuwa ni sisi ya kwetu, maana tulienda wrong na beat maybe.
Okay.
Baada ya kwenda wrong na beat ikawa nimeona tuachane nayo, tukafunika hivyo hivyo. Tukaja tukajitumua tu, tukaja kurekodi nyimbo inaitwa Bina, ndio tukaja kurekodi hivyo.
Bina. Okay.
Ndio.
Lakini ulisemaga ile siku eti kwamba hivi umeshajipata sasa au kama mbele. Vipi tena mkao mmeenda tofauti na beat?
Makosa sio kwamba tuliimba off beat wala ni mistake niliingia tu.
Okay. Lakini wewe ulituambia hapo kwamba mlikuwa mnaenda off beat.
Ya, tulienda wrong na beat. Yani tuseme muziki limixiwa. Sasa hawakumix vile tunavyotaka sisi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilitakiwa imixiwe vizuri, lakini sauti hazikuwa vizuri. Tukaona tuachane nayo, tulikuwa nyingine song. Lakini unajua mimi ni mti wenye matunda. Maana huwa napigwa mawe sana. Kwa hivyo sio tabu sana, maana naweza nikaposti kazi hivi mwingine akachukulia hivi. Sio kila mtu anataka mafanikio ya mtu hapa duniani.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye utendaji wako kazi unaona mawe gani ambao unapigwa, vita gani ambavyo wenzako wanakupiga? Kama ni wenzako, kama ni mashabiki, kama ni watu gani?
Ya, kuna baadhi ya mashabiki na wengine unaweza kuta mtu anakuchekea kumbe ni moyoni mwake ni mnafiki.
Okay.
Akataka mwisho wa siku aje kuponda ili ukate tamaa kabisa. Lakini ningekuwa kata tamaa sana, nishakata tamaa kitambo kwa nilianza kucheck off beat hivi, lakini mpaka nishaanza kujirekebisha, nishakuwa fresh, naona kazi iko vizuri kwangu.
Na kwa unavyoona labda umeanza kuprove kazi yako imeanza kuwa vizuri. Unaona comment zinakujaji zinapungua au bado zipo pale pale?
Comment zinapungua, wengine wanaanza kuniogopa.
Oh, yeah.
Ya, yaani wale watu wenye walikuwa wananitukana sijui matusi hivi na hivi, watu washaanza kuniogopa.
Unajuaje kama wanakuogopa?
Waniogopa. Kuna juzi nilikuwa ni share yangu link ya YouTube yangu, maana kazi yangu na promote mwenyewe.
Okay.
Nikipost kazi yangu sehemu fulani, mwingine akiwa pili akipata basi watu wamepata. Sasa baada ya mimi kuposti nikakaa kimya, nikasubiri, kwa sababu huyo mtu nikipost song yeye ndo anakuwa kwanza kunibomoa pale. Yaani anaenda kunibomoa na comment ya kucheka na vingine kunitukana. Sasa baada ya mimi kuposti link yangu au kusema kitu, alikaa kimya.
Okay.
Nikamwambia vipi leo haujasambua hapo? Bro, hii song iko sawa. Okay, tulia sasa.
Haya. Huyu mtu ambaye alikuwa anakufanyia hivyo ni nani yako?
Ni rafiki yangu tu. Ya, unajua rafiki ya mtu tena ndio adui ya mtu, vinatokeaga hivyo.
Okay, alivyokuwa anakuzingua labda kama ulivyoelezea, ulikuwa unalipokeleaje hilo swala?
Mimi kawaida yangu mimi ni mtu wa kawaida, yani nachukuliaga kawaida tu fresh, nishamzoea nitafanyaje?
Okay.
Yeah.
Okay, poa. Nafikiri last time tukapiga story uliniambiaga kuhusiana na meneja wako Alobo, na au niseme alikuwa meneja wako, ukasema kwamba sasa hivi unataka uanze kujitegemea wewe kama wewe. Ule mchakato unaendeleaje mpaka sasa?
Mchakato mimi na Alobo tuko sawa, tushakuwa sawa, tuko vizuri. Yaani useme ule ubizo ulisumbuaga zamani, alikuwa busy na media yake.
Okay.
Unajua mtu akiwa busy inabidi umpe time ya kurelax, na ni mtu anahitaji kupumzika tu kile kile anataka.
Okay.
Sio ngangania sehemu moja.
Baada ya hapo nikamwacha kwanza, lakini kwa sasa tuko vizuri, tuna kila tukienda studio nakuja kunibeba tunaenda.
Ilikuwaje tena mkaja kuungana, au wewe ulimwambia bro, mimi nahitaji sasa tuanze kazi, au yeye ndo alikufuata sasa kukuambia bana, mimi busy yangu imepungua au imeisha?
Tunakuwa tunaelewana mimi na yeye. Yaani mimi ndio nilimwambia nataka tuende studio hivi na hivi, maana niko na pesa ya kuingia studio.
Okay.
Akasema sawa, lini utakuwa ready twende? Nikamwambia tuze, tukaenda tukarekodi. Song inaitwa Mti Wenye Matunda.
Okay. Kwenye ngoma zako labda kuna idea gani ambayo meneja wako wa Alobo alishaga kupatiaga ukaiweka ndani ya ngoma?
Kwenye idea, alinipa idea kwenye song ya mpini nataka nitoe.
Ambayo ilikuwa ni sehemu gani? Unaweza kutuambia kitu gani ambacho alikuambia uongeze au upunguze kwenye ngoma?
Maana song bado imebaki studio, lakini ameniambia kwamba kuna sehemu chorus iko sawa. Sasa ve nilikuwa nimeimba tofauti na vilikuwa takiwa, yani haziambatani na zingine verses za kule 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 mwingine mwisho kule. Sasa baada ya hapo ndio ikawa nimetulia nikafikiria. Akaniambia bwana, hadi tuweka maneno ambayo yenye wako na kusema mara vya Mungu weka humo. Sasa mimi sikuwa muelewa sana, nijifanya kilikujua. Unajua mtu akijifanya kilikujua huwa anajiona yeye ndio yeye tu.
Okay.
Nikaona temu imeshaenda. Akaniambia andika sasa huko. Nikamwambia anyway, tuachane na hapa. Verse ziko sawa na chorus ziko sawa, kila kitu kiko sawa, but kilichofuata hapa tuna wait tufanye nini? Next week tuje kumalizia hizo verse na hazina sawa.
Okay. Kwa hiyo yeye alikuambia tu kwamba verse haziko sawa, lakini hakukupatia idea ya neno lolote la kuweka kwenye muziki.
Yeah. Alinipa idea. Aliniambia kwamba ni yani ni add. Yani mimi nilikuwa na idea vingine.
Ndio akakupatia vitu add.
Akanipa vitu.
Ndio tunataka tujue ni vitu gani ambavyo alikupatia uadd.
Yani alinipa vitu, yani tuseme vile watu wanavyonisema, walivyonitukana. Sasa nikaa vile nikaribishe Mungu anisaidie.
Sasa ndio yalikuwa maneno gani? Maneno tunataka tusikie maneno aliyokuambia meneja wako wa Alobo uweke ndani ya ngoma.
Yani aliniambia hivi.
Yalikuwa ni maneno gani?
Binadamu sio wazuri.
Okay.
Ukiishi nao kwa jeuri watakubeba hivyo kwa kiburi. Ila ukiachia Mungu yote, Mungu atakufanyia wepesi na mambo yako yataenda vizuri.
Kwa kuimba ndio ukaimbaje hayo maneno?
Nilikuwa mgumu kwa kuimba, sikuwa sijashika hata kidogo. Na hata nikiimba hapa siwezi, yani siwezi nikashika hata kidogo.
Okay.
Yeah.
Okay, poa. Sasa huu ni mwezi wa 12, tunakaribia kufunga mwaka sasa hivi.
Ndio.
Mpango ukoje kuhusiana na True Boy? Kazi zake zikoje? Mwaka unaisha huu.
Mpango upo, maana hiyo audio ikitoka huko ndo na shoot video. Siwezi wadanganya kwa sasa. Maana niko serious na ni kazi yenye nilipenda. Anyway, na vile nifanye kitu. Kila mtu ashaanza kunilaumu Instagram kila sehemu.
Okay, lakini siku zinaenda, siku zinaenda.
Bro, unakawia kutoa video.
Unaamini kweli muda utakuwepo wa kutoa audio lakini pia utoe na video mwezi huu?
Yeah, muda upo, yani ina depend sasa time ya management when niko na shoot. Maana ndo Alobo ndo atanishoot kila kitu.
Okay.
Yeah, mimi naweza nikapanga today akasema tomorrow. It different time.
Kwa hiyo mpaka sasa lakini hamjakuwa na date kamili, I mean date kamili ya ku release hiyo ngoma au ya kushoot video.
Siku kamili next Tuesday tunaweza enda kumalizia, tukasubiri producer mix, kimix atumie mzigo, tujue tunapangaje ratiba ya kushoot video.
Okay. Kwenye ngoma zako zote, ngoma gani ambayo ishagachukua gharama kubwa sana kuilipia kwa producer?
Ngoma zangu zote mimi sio muongo. Kila ngoma yangu inakuwa na gharama. Ni
Ya pesa kiasi gani?
sio kwamba ina gharama kubwa sana, ile kiasi kidogo unachokipata ndio unachoridhika. Unajua siku zote kuku hula sawa na mdomo wake.
Okay. Sasa ndo nataka sasa unitajie kwenye ngoma zako zote.
Sawa. Gharama huwaga nalipa 100 mara 50 mara 75 ya mara 80, ina depend na because yenye niko hapo.
Alright. Poa, si tulipata fununu kwamba True Boy wewe ni mwanafunzi, unasoma.
Okay.
So sijui kama unasoma na unafanya kazi au unasoma tu.
Mimi na focus na elimu, maana elimu ndo future yangu yapo baadaye.
Okay. Ya baadaye. Sawa sawa. Vipi kuhusu sasa ukitaka kuingia studio, pesa waga zinatoka wapi za kuingia studio?
Pesa za unajua mimi ni mtoto wa kiume. Sasa kwa hiyo inabidi tujiungeunge sehemu ili tupate ile kidogo.
Unaomba au inakuwaje?
Mimi ni mtu mzima, siwezi kuomba. Siwezi kosa, natumia ile kazi maana nipate 200, 400 ya.
Kwa mtu mzima aombage.
Yeah, siwezi kuomba. Unajua mimi ni mtu ambaye niko danger sana. Ni kitu ambacho hujui.
Uko danger.
Niko danger kivipi? Naweza nikafanya kitu hapa, right? Nikakiona TikTok watu wananiposti vibaya.
Kwa hivyo ndio maana siku hizi sio, nilikuwa naogopa sana kufanya vitu zaidi zaidi sana.
Okay.
Yeah.
Poa, lakini last time ulituambia kwamba wewe una pesa nyingi sana, unapataga pesa sijui kwa siku, sijui ulisemaga dola 1000. Vipi tena ikawa hivyo? Na zile pesa zilikuwa zinapatikanaje?
Unajua siku zote mtu akiwa na kumbiriza cheke za mtu anapokea cheke za kazi, ukiona cheke ziko naingia sana, lazima uwe yani ujiproud kwa kila kitu.
Na kwa hiyo kipindi kile ulikuwa unafanya kazi?
Yani walifanya kazi.
Ah, okay, nimekuelewa. Poa sana. Vipi unaona wasanii wanaendeleaje kwa sasa? Kwa sababu najua muda mwingi sana uko kimya True Boy, lakini industry inazidi kusonga mbele na watu wanazidi kutoa ngoma zao kama kawaida. Una ngoma gani ambazo unazisikia mpaka sasa ambazo unaona ni kali sana kwa wasanii wenzako?
Wasanii wenzangu, wasanii wote tu, zaidi sana nasikia muziki ya King Telvo zaidi sana sana. Nilijaribu kufuatilia Dogo Army moja siku, nikaona bado hajawa vizuri kwenye beat. Nisimdanganye. Hajawa vizuri kwenye beat.
Dogo Armo hajawa vizuri kwenye beat.
No.
Oh, yeah.
Usikie beat ya Black Culture, si ndio waga natumia.
Ilikuwa ngoma gani? Ilikuwa ngoma gani?
Ilikuwa moja ngoma yake kama itwa Fall Love, kama itwa Fall Love.
Fall in Love.
Yeah. Ni walinitumia linki. Jumeni wakinitumia linki waga na susa tu. Naangalia mwanzo naona hapa hakuna kitu hapa.
Hamna kitu.
Nilishasusa zamani. Yeah.
Kwa DJ Armo bado kabisa.
Aniambia bado. Wanaforce kutafuta zile subscribers kutoka Afrika, mtu ana nani vina vya pesa. Lakini maisha mazuri ni heri upambanie kwa joto lako mwenyewe.
Okay.
Kuliko force fulani ongeza ongeza na hakuna kazi yenye uko unafanya mzuri.
Safi sana. Kwa una kitu gani cha kumshauri Armo?
Azidi kupractice.
Oh, yeah.
Kama mimi, swa mimi nilikuwa topolo kabisa. Mwenyewe unajua hiyo. Topolo mtu akiniona true boy sio true boy. Lakini walivyoniona siku hizi nimebadilika.
Kila mtu ni saluti.
Nimebadilika, kila mtu shikwa salute true boy jambo hivi na ule mdomo wa mambo nilikuwa nasema sema sana umetulia.
Ameelewa. Lakini unaonekana unampendaga Telvo sana. Nakumbuka tena last time unaniambiaga kuwa Telvo ndo msanii ambaye unamkubali. Tena hapa kwa wasanii wawili ambao umetaja Telvo yumo.
Telvo. Nataji tu natoa mfano.
Lakini si nilikuuliza kuhusiana na ngoma ukasema eti ngoma zake ziko kali, ulijaribu kumfuatilia afu ukaniambia na Armo.
Natoa mfano. Ya ngoma zake ziko kali, ziko kali kimungu. Kwa upande wangu naona.
Okay. Lakini ukiachana na wasanii hapa Dimoi, wasanii wengine wapi ambao unafuatiliaga sana?
Wasanii wengine labda tuseme Tanzania,
Afu hapo wa irika yetu ku Marekani ndo nazungumzia.
Marekani, Afrika yetu hii kali. Labda niseme mmoja tu kwa afadhali tena.
Nani huyo?
Wanafuatilia sana King Telvo tu. Ndio napenda. Ana nyimbo za mashauri mazuri.
Oh yeah.
Pia anajua kuandika.
Hivi kuna kwa mashairi yake ya ngoma ambayo unakuwa unayashika ambayo unaweza ukayaimba.
Siwezi kuyaimba.
Sasa unakuwa unasikia unashikaga nini kwa Telvo ambacho unasikia?
Yananipaga njia ya kupenyeza kitu ambacho nataka nifanye.
Okay, lakini si atakupatia njia kama umeshayajua, aliimba kitu fulani kanipatia njia fulani.
Ndio kweli ananipa njia, lakini nikija kuyaimba itakuwa photocopy, itakuwa copyright.
No, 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 no. Hii si ni live mzee. Au shoot video, hii ni live.
Sawa, ni copyright. Sasa hiyo vitu mimi sivitaki. Mimi ni mtu yani tuseme sivitaki sana.
Au unaona unaweza kumpeleka mjini.
Na nila nikampush sana.
Telvo.
Unaona mwingine nyota, unajua mimi nyota yangu inang'aa, unasikia? Kuna baadhi ya wasanii hapa wanaimba lakini hawana nyota.
Kwa hiyo ukiimba tu ngoma ya Telvo unampeleka mjini.
Yaani mimi nikiimba kitu au nikaishutia video, hata dogo alikopi ngoma yangu ndio itakuwa vita. Anapitia kiki kupitia mimi.
Lakini anaweza akaelewa si ni interview hii jamani.
Anaelewa lakini sio hivyo. Walimwengu wako tofauti. Wewe unaweza jua anaelewa lakini kwake is mine, yeah.
Ikawa sawa. Okay. Okay, sawa. Tubo, hivi ngoma zako tayari zimeshaanza kulipa pesa kiasi gani kwa mwezi?
Kuhusu malipo ya ngoma, sijaanza kulipwa kuhusu ngoma.
Okay.
Ni sio muongo. Unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ili niweke huru, sijaanza kulipwa. Kwanza ndio kwanza niko busy na kupromote channel yangu
Kwa ajili ikuwe uwe unapata malipo.
kwa ajili kuwa.
Okay.
Maana iko chini, iko 600 na ngapi hivi. Na media wako eko. Haikuwa kazi yangu, ilikuwa kazi yenu nyinyi media mnisaidie kupromote. Yeah.
Kila mtu waga na promote vitu vyake mwenyewe.
Sasa anapromote vitu vyake, lakini nyinyi muunge mkono, mkitia mguu wenu mule mtapata nguvu.
Si ndio hivi mzee, si interview hizi lakini interview hizi na unaongeaga unasema hivi mzidi kunisubscribe YouTube channel yangu, si ndio support zenyewe?
Interview zipo lakini sawa, interview
Lakini unataka tufanye kitu gani?
sawa, support. Mtu anachukua nyimbo za fulani hizi hapa list, panga nyimbo hivi, ziweke pale, tangaza.
Lakini tulitoaga album True Boy tukaposti, lakini tukakupromote mzee, unataka nini?
Mimi najua.
Tupromote aina gani? Mtu shauri kwanza watu wa media, tukue tunakupromote vipi?
Kupromote, unajua mtu kuna baadhi ya watu wananipromote, wengine hawanipromote, wengine wananitumia kama kichekesho.
Aha. Okay. No, nahisi ni promotion, sio kichekesho, ni promotion.
Mimi nakwambia kweli,
Usikuwa unahisi hivyo bwana, unakusupport.
siku hizo na ni afadhali nishakuwa na ile akili, sina ile akili ya kibumbavu kama zamani. Nisema kweli.
Wewe unaona tunakualika kwenye interviews kwa sababu ya kujua okay tunataka tumpush True Boy.
Hapo umeongea vizuri. Unanialika hapa right, si ndio?
So unaona.
Tafesta mnanifukuza, kuna maana gani?
No. Hii ni TV na Dafesta ni Dafesta. Wewe ukisema tu tunakualika na Dafesta anakufukuza, hivyo ni vitu viwili tofauti. Anyways, tuachane na hivyo kwa sababu naona kama labda umeshaanza enda mbali sana. Lakini poa.
Nitaenda kususa kule.
Hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunataka tukuulize. Dafesta msimu ule tulikutanaga na wewe kwenye interview ukaniambia kwamba Dafesta utaongea nao kuambia kuhusu kuanza kukuweka kwenye nomination kwenye tunzo zao.
Ya.
Ile hatua iliendaga vipi? Ulishagazungumza nao na kipi kinaendelea?
Ile hatua nilisemaga tu ile siku moja sikufuatiliaga, maana mwenye anatakiwa kunisimamisha ni mwenye anatakiwa kuwa na mimi toka zamani. Ni Alobo ndo anatakiwa ongee nao, sio mimi. Mimi ni mfanyakazi tu. Yaani najua bwana msanii wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Japokuwa ni hivi anafanya hivi simu ni ule alikuwa pale alikuwa ananili iko dondosha, lakini wanamweka kwa Dafesta na perform na anafurahisha, na msanii mwenye anafurahisha watu, anaingiza anajaza watu. Huyo mpeni nafasi yake akaburudishe.
Okay.
Why mchukie msanii juu ni msanii fulani aliimba fani yuko hivi na hivi ndio mchukie?
Lakini ushagawahi kuongea na Alobo kuhusiana na hivyo vitu kwamba ongea na watu wa Dafesta?
Alobo nishaongea naye.
Akakujibu kitu gani?
Yeye sema ataangalia kwanza.
Okay.
Ishakuwa karibu ni miezi mitatu hivi nishaongea ataangalia. Lakini naona hii Dafesta inafika. Na watu wamenimisi sana. Nataka nikuje na video pia kudo. Au video ni ya matusi ya Mungu. Au haki ya Mungu ni ya matusi.
Kwa nini sasa lakini? Unawatukana wakina nani sasa?
Kuna baadhi ya wasanii na wachana. Msanii anachana anachana na demu wake huko, au ya demu wake ndo anakuja kuviweka mitandaoni Instagram. Unategemea nini hivyo na akili?
Si ni business yake lakini ni vitu vyake.
Sio business. Ni kutafuta kiki kupitia wanawake, acheni bangi.
Si ni vyake lakini unataka wafanye nini?
Ni waache bangi. Kama ni vitu vya muziki, focus peleka mada kwenye muziki. Vingine ili watu wakunani wakuchukulie vizuri wale kinachofanya.
Kuna watu wana maisha private, wengine wanaweka mitandaoni. So mtu kumposti mpenzi wake sio kosa.
Sio kuposti sasa wao ishakuwa sasa ndo nini?
Ndio kama kazi yao.
Yaani ndo kazi sasa every day. Ndo anakulia hebu apate sifa ya huyu fulani apate ongoza fulani, watu fulani apate ongoza fulani hivi na hivi. Sasa hivyo vitu nilikuwa niona sana Instagram kama ndo kaka Jambazi anaviposti sana, angalia hivi mnakosa vitu ya kuposti. Nikajuta ili mchukue kwanza muziki ile wale wasanii wenye wangaliki na kuja kuja, right? Mnawakumbiriza, unaambia bwana, naona umetoa song yako kali. Mnawakumbiriza, mnaweka chini, mnaanza kuwapromote nao wachomoke wafike nafasi inatakiwa.
Okay, nafikiri watakusikia na watakuelewa, lakini pia kuna swala lingine ambalo tunataka tuulize kuhusiana na mtu fulani ambaye anakuwa anakukubali sana. Sijui kama unamjua au ushaga ongea naye, ni Nelly wangu. Brother yule anakupostigi sana na kusema kwamba wewe ni favorite artist wake wa hapa Marekani. Hivi ushaga kuongea naye yule jamaa?
Nili nakuwa naongea, nakuwa na chat naye Instagram kama kuku. Au yule jamani mnafiki.
Ha?
Nisimdanganye, ni mnafiki.
Why?
Unaona? Yaani anafanya na promote kazi yangu. Kweli ni kazi yangu nilidondoka, nilimba bahati mbaya vibaya, lakini anyway ishaenda. Sitaenda nivute na wakati ishatokea. Maji yakishamwagika utaokota tena? Hapana.
Hazolekagi. Lakini wewe kwa nini mbona kila mtu una mind, kila mtu una mind? Huyo tu huyu nani naye alikosea kitu gani lakini?
Mimi
Mbona nilikuwa naona anakuwa anakupromote sana na kuposti na kusema wewe ni msanii wake wa kwanza kabisa Marekani.
Nelly sawa. Sawa, kwa kweli tikatana ni promote. Lakini sasa mbele kupromote mtu inabidi uangalie nafanya nini ili mtu aridhike. Sio nafanya tu nikuje hapa kwako nianze kufungua mlango tu kwako na hoja ridhio nani halali.
Okay, poa sawa. Twende taratibu basi. Alikosea kitu gani Nelly wangu?
Yeye anaona tu anapost afu anaandika maneno. Wasanii wetu wa siku hizi. Ushasikia hiyo wasanii wa siku hizi? Bure kabisa. Ushaelewa, unaelewa nini hapo?
Ndio alikuandikiaga?
Na kwa naona hivi anakuwa aniposti. Kuna moja si anapost na ilikuwa ile wimbo Jamani Raha, ile wimbo Jamani Raha ile.
Na anaandika caption kama hizo?
Nikaamba na yule dogo sijui kama ile wimbo kama nilikuwa navuta bangi sijui.
Dogo gani?
Ngoja. Eh?
Dogo gani? Ukaimba na dogo gani?
Ibrado kama ilikuwa Ibrado yule dogo Ibrado.
Kwa hiyo haumjui tena?
Ah, yule dogo Ibrado.
Unasema kama anaitwa Ibrado kama yani hauna uhakika na hilo jina.
Na yani tuseme unajua mtu na hasira na vitu vingi. Tuwezi ziko mkichwa za vitu vingi. Anyway, alikuwa na nili dogo Ibrado.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo mkichatigi na Nelly waga mnachati vitu gani?
Naomba
Mnaongeleaga sana vitu gani?
tulikuwa tunaongelea content za wengine wanaokosea, tunawakosoa.
Okay.
Kama kuna song ambayo kuna kama inaitwa Toka Pepo, Toka Pepo. Kuna siku niliwahi kupost kwamba kuna jamaa amekopi wimbo wangu.
Okay.
Na huo wimbo nilikusikilizishaga wewe. Nikamwambia bwana, sikia wimbo kwanza, naendana kama na wimbo wangu. Ile Toka Pepo, toka sasa akaimba Toka Pepo. Aliweka kama ilikuwa ni singeli. Watu media wa kufuatilia. Nikaona amkuni mind au mnaona mimi sina msaada. Sawa.
The true boy.
Yeah. Amkufuatilia hiki, sawa, mna siku yenu. Nakaa kimya. Na hii video nitakaotoa hapa. Maana mimi nikitoa kitu, kuna mtu anakuwa na sita kupost. Kila mtu nikitoa video, lakini audio sijaona nitembea, lakini video mwenye vitu vyake ameingia sasa.
Okay.
Ndio mwenye anaanza kutetemeka.
Okay, sawa, kitu ngali kwenye point. Nelly wangu waga nakushauri kitu gani?
Nelo hajawahi kunipa ushauri wowote ule, ila waga ananiomba link. Vipi kaka, hujatoa nyimbo mpya?
Sasa mbona unasema ni mnafiki na nataka linki zako ili akupromote bro?
Kwa vingine uko sawa, lakini ni mnafiki tu.
Oh,
Mimi nakwambia kweli.
Kwa hiyo mwambie kitu chochote Nelly wangu kuhusu unafiki wake.
Sina la kusema, ila nitampa saluti kwa kazi yake. Saluti kwa kazi yake.
Kwa kazi ya unafiki.
Yeah. So wakina Balevo wanakaa pale wanafanya kazi gani? So wanapata sababu wanafiki.
Ataisha kukupromote.
Kisha I don't care.
Really?
It's my life.
Okay.
Yeah.
Okay, poa sana. Vipi lakini sasa mwaka umeisha na tunakaribia kufunga mwaka, hivi ni mwezi wa 12, lakini pia mwanzoni mwa mwaka labda tutegemee vitu gani kutoka kwa True Boy?
Mwanzoni mwa mwaka niseme tu kuna audio ambayo nitaachia tu.
Audio moja.
Ni mwendo wa audio. Maana mimi siku nyingine natoa nyimbo kila siku. Mimi natoka kwa mwaka, nishakiandika hata kwa status yangu.
Kwa mwaka nyimbo ngapi?
Kwa mwaka ama kwa miezi misita natoa nyimbo moja. Sikuajua kila siku.
Gharama ni kubwa.
Gharama sio kubwa, ni vile napanga mimi.
Nini tatizo? Okay.
Unajua ukitoa nyimbo kila siku mashabiki watakuchoka.
Okay.
Lakini ukiwa unatoa kwa miezi misita, miezi mitatu, mashabiki watakuwa na hamu na wewe. Hivi niseme itoe nyimbo hapa, True Boy, siku nyingi sana tumemita ametoa.
Kila mtu anatamani aende amuone True Boy.
Yeah, maana siku mingi long time watu hawajaniona.
Okay.
Yeah.
Poa, sasa una kitu gani cha kuwashauri labda wasanii wenzako hapa Marekani?
Kitu ambacho nitawashauri wasanii wenzangu, kila mtu apambane na kazi yake tu ya muziki.
Okay.
Tusitafute kiki kupitia msanii fulani. Na pia tusidhani tunzo ndio muziki bora. Sawa? Muziki ni ule ambacho unashauria mtu na mtu anakubali kile ambacho unachokifanya wewe. Sio wewe unafanya vitu unaimba hiki afu unajiona mwimbaji mkubwa juu ngoma yako ya kwanza imehit. No, sio vizuri. Kuna nyimbo zenye zetu hazijaeleweka lakini bado zinahit. Lakini hatubwabwaji, tuko hapa tunatulia.
Mko down.
Tuko down, lakini tunaangalia hao watoto wanatoa songe moja zinahit. Washaanza kubwabwaja hivi Instagram kila sehemu. Watoto hawana adabu kabisa. Yeah.
The True Boy.
Yeah, watoto hawana adabu. Sisi tunakuwa mimi nikitoa song, nikitoa hata video tu, nafungaga simu yangu naenda. Nikurudia hapo kesho kutwa ndio nafungua simu.
Why?
Ndio ile nakuaga. Sitojana na vile nimepost kule. Nisha post video kule, ukijisikia uende kuangalia na nasepa hivi. Nikija kuangalia tena hapo kurudia kwa vitu bila nataka nipost kingine kitu.
Okay.
Yeah.
Okay, poa bwana, tulikuwa na True Boy ndani ya mjengo wa Moz Public TV. Nafikiri umemsikia na aliongea mambo mengi kuhusiana na muziki wake. Nafikiri anarudi tena kama alivyosema. Lakini True Boy bana, mimi sipendaki kukuacha hivi hivi bila kusikia kapela kidogo bana. Sipendaki kukuacha hivi bila kutupatia kapela kidogo. Hebu tu Tuonjeshe kidogo chochote ulicho nacho.
Ndio hivyo, ndo maisha. Oh baby na obe mwana wa maobe biolemo eta mpaka na changanikiwa na data nobe ine mwana wa babondo loondo lobe lwatomani na omona na swakilwa nobe.
Okay. Mbona mshapenda sana nyimbo za lugha ya asili kwa nini?
Ndo natakiwa tujipende, maana walio wengi ni Wabembe kwa sasa.
Okay. Nimependa hii.
Yeah.
Poa bana, sisi tunashukuru sana kwa kushow up kwenye studio zetu na nafikiri tutakutafuta kwa mara nyingine tena tuzidi kupiga story.